Mungu amekataa.
Naka obwela bino.
Mungu amesema hivi,
Ewe walo owa.
yeye ndo alikupa,
Na ewe alo owa.
yeye alikupa na yeye tena amechukua.
Na ewe longaye. Na pana lunge lusuku otenda vivi.
Na ingine siku usiombe hivyo tena.
Na abe chatenda bino.
Mungu amesema hivi, kunja magoti tukuombee,
Obinde machu. To ombele. Lumba kaube utumi ela ewe.
eti wewe utamtumikia.
Bibyo nile ndominere no.
Hivyo niko mdominere kabisa.
Ah. Shalo ema.
Sikukataa, nikakunja magoti, wakaniombea
Nobinda machu. Ombela ine. Nabo bwela ine vitu vyose.
na wakaniambia mambo yote
Vyalo bwela ewe na abecha.
jinsi alivyofunuliwa na Mungu,
Na ube utumi ela ewe.
nawe utamtumikia.
Nina itocha.
Nikajiuliza, kwani mimi simtumikii?
Ine bino shimuntumi ela. Wala shalo babwela ine nile mdominere.
Wala sikuambia dini yangu ni ipi.
Basi na iana.
Nikanyamaza.
Nichu ana na oto alo lusuku lwa kwanza nina oto a ekolo yake tu uchu.
Basi siku hiyo ya Jumatatu nikarudi nyumbani.
Bitoto ile mboka
Nilivyorudi nyumbani, nikatoka hapo
na ima tu ao longe na aya inge fashi
tena nikaenda sehemu nyingine.
bina kilo ula alia bile baba ubile muomba.
Kulikuwa baba aliyekuwa mwombaji.
Okyo baba na aya niyo ombela.
Nikaenda kwamba naenda kuombewa.
Ini yola ale nusanga nibo bawingila meyomba bashile umaombi taba ila kamboka.
Nikakuta kwamba wameingia ndani kuanza kipindi, hawapo tena nje.
Na shitocha wake machi.
Nikauliza mkewe,
Nibo ben lome aya ole.
mume wako yuko wapi?
Na changi ombelwa.
Nimefuata kuombewa
Na ine bina na oto a.
na hivi mimi narudi.
Wake machi bope.
Mke aseme hapana,
Ochimbo ebi bamuna.
eti zunguka utawaona.
Basi binakile.
Ndivyo nikaingia.
Binakilo ola alia.
Nilivyofika hapo
Noyo sanga ebo alia bale mima ewe yole amboka baudumu base bawingi.
nikakuta wahudumu wote wameingia na yeye yuko nje karibu ya mlango.
Ine no washitenda nibo nishina changi ombelwa.
Nikamwambia nilikuwa nafuata kuombewa.
Ewe nibo be ano to changi ombelwa.
Eti wewe ukufuata kuombewa, umefuata huduma.
Ano wachanga miambo. Ine i.
Nikajiuliza,
Ine nile mdominere.
mimi ni mdomineri, nimefuata huduma gani hapa?
Na shichanga miambo beni ano. Lwane untema shatenjira.
Sikuongea rohoni, ninajiuliza.
No ingira.
Nikaingia, tukaanza kipindi.
Tuwanja miambo. Bene bene bechu ingela yanja miambo ibe natumi ile icho miambo kweli.
Kweli kweli tulivyoanza kipindi nikafanya huduma kweli kweli.
Basi na ima tu ao na wabo.
Nikatoka hapo nikawa na hofu,
Ine nibo nibo mnachotawa.
eti ninaweza kutawa.
Twaya ingefashe twakile.
Tukaenda sehemu nyingine, tukaenda.
Twaya. Ikianga bitochile alia.
Wakati tulipofika sehemu nyingine
Tayo sangali inge yomba ya maombi.
tukakuta kuna chumba kingine cha maombi.
Eyo yomba ya maombi twasangile alia bile mse aomya yomi nenachi.
Hapo kwenye chumba hicho tulikuta mtoto wa miaka 14 akiwa mbinti.
Basi ocho no nile alia ni ele nkeni na suku chibele ni umakele nacho bochi.
Wakati nilikuwa bado na siku mbili, nikaona watu wamekuja kuniita,
Nibo mubochi wa ule manda.
eti unaitwa kule chini.
Ibi nakile.
Nikaenda.
Bikyanga binakile obwela ine bino.
Wakati nilipofika hapo kaniambia hivi,
Nibo ine nabwelwa na mwene ombe nibo dono suku tose benobe ikango.
Mungu ameniambia kwamba nishinde na wewe hapa kwenye mfungo.
Na ikango mwene ombe ambila miambo lakini tana kumbola ine meso mantema na inabwelwa obyo tose bana.
Ni kwamba Mungu ameniweka kwenye huduma lakini sijafungua macho, na hivyo Bwana ameniambia kwamba tutashinda na wewe hapa kwenye huduma.
Tose bana ke alia huduma.
Tukashinda naye hapo kwenye huduma, tukamaliza, nikarudi nyumbani.
Tumaliza. Noto. Longe vivyo vivyo nosiniwa kilo ambao mama.
Tena wakati huo kwenye mfungo huo ni mimi tena nilitumiwa zaidi, na hivyo mimi ni mdumineri.
Vivyo nile ndominere nos. Na ana nacho o anaula wetu.
Nikarudi nikafika nyumbani.
Basi nile longe lusuku.
Basi ilipokuwa siku nyingine
Longe nayo enge yomba ya maombi.
nikaenda kwenye chumba kingine cha maombi.
Bichanga bina kile o.
Wakati nimefika, wale watoto wakaandikwa kama mayatima,
Nde wa mayatima. Nonge shike obana nlome nande obujani.
na mimi sina mme, nikaandikwa kama mjane.
Nalwande ona Feroz na wake machi Maina.
Nikaandikwa na Ferasi na mke wake Maina.
Basi ni ekelo mulusuku.
Ilipofika siku moja.